Naam, mtazamaji wa Familia TV, karibu tena katika mwendelezo wa masomo yetu ambayo tunajifunza kila siku. Leo tuna somo jipya ambalo linasema, je, unamhitaji nani? Kama ilivyo desturi ya mwanadamu, ni kiumbe ambaye hajakamilika. Anamhitaji mwanadamu mwenzie ili kuweza kukamilisha jambo fulani. Kuna mtu ambaye ni mwanajeshi lakini anamhitaji muuza vitumbua ili aweze kumuuzia chakula. Kuna mtu ambaye ni mwalimu anamhitaji daktari ili aweze kutibiwa. Sasa katika maisha tunaambatana watu kama marafiki, lakini tunaambatana watu kama wenzi. Wewe unamhitaji nani? Na kukumbusha kuwa tunapokuwa tukichagua marafiki, tunachagua marafiki kulingana na upungufu ambao tunao. Na mara nyingi saikolojia inasema kwamba mtu huvutiwa sana na mtu ambaye aliyenacho kitu yeye hana. Yaani utajikuta kwamba kitu ambacho anacho mwenzako wewe huna, unavutiwa nacho. Na hapo ndipo tunajenga urafiki ili kukamilisha jambo fulani katika jamii. Sasa wewe unamhitaji nani? Nitakukumbusha kitu kimoja. Unapokuwa ukichagua rafiki, unachagua rafiki au mwenzi kulingana na mahitaji yako. Lakini lazima uangalie ni wapi unapungua ili yule rafiki anayekuja anakuja kukamilisha. Ikumbuke scenario moja ya kule Misri katika kitabu cha Kutoka sura ile ya 7, utakutana na Mungu anamwambia Musa kwamba nenda kwa wachukue wana wa Israeli. Lakini Musa anamwambia siwezi kuzungumza. Tayari Mungu amekwisha muandaa Harun, alikijua kwamba Musa hawezi kuzungumza. Anamwandaa Harun ambaye anaweza kuzungumza. Kwa hiyo partnership yao ni kwamba Musa atakuwa kitenda, lakini Harun atakuwa ni msemaji. Hapa tayari tunapata ni marafiki mawili au ndugu wawili ambao wana character mbili tofauti. Mmoja ni msemaji, lakini mwingine ni mtendaji. Hii ni kanuni ya maisha pia, watu wanaoambatana. Kuna mwingine lazima awe mtendaji, kuna mwingine lazima awe msemaji. Maana yake ni kwamba sio lazima wote wawe hivyo, lakini maana yake ni kwamba katika mgawanyo wa majukumu ni lazima mtofautiane ili kila anayepopungua mwenzako mwingine anakamilisha. Wewe unamtaka nani? Wewe unamtafuta nani? Unataka nani aje kujaziliza sehemu uliyopungua? Au ni sehemu gani ambayo umepungua na unamhitaji nani ili aweze kuzungumza au aweze kukusaidia au aweze kujaziliza hapo? Niandikie hapo chini kuwa kwamba umejifunza kitu gani katika siku leo, lakini pia angalia na utafakari, au niandikie ni kwamba ni wewe ni mtu gani ambaye unaweza kumhitaji katika maisha yako ambaye anaweza kukamilisha mienendo yako au akamilisha maisha yako au akamilisha ndoto zako ulizonazo. Mimi ni Sir Tumbu Mwalimu, hadi wakati mwingine. Karibu tena.